Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa, na kusisitiza tu kuzidi kulike, kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa wewe ambaye labda hii ndio mara yako ya kwanza kupitia Mmaka TV. Haya hapa mambo 10 usiyoyajua kuhusu TID Mnyama. Ni mambo 10 ambayo hadi sasa hakuna msanii yoyote ambaye ameyafanya. Hadi sasa hakuna msanii mwenye sauti kama yake, na ndio sababu albamu yake ya kwanza akaipa jina la Sauti ya Dhahabu. Ni TID kutoka kwenye hip hop hadi kuwa mwimbaji bora wa R&B, Zouk, Afropop na kadhalika. Ni miaka zaidi ya 20 sasa bado anaitumikia Bongo Flava akiwa ametoa albamu kali, ameshashinda tuzo, ameshaanzisha bendi na tayari jina lake lipo katika orodha ya waimbaji wakali bora nchini kwa muda wote. Na haya ndiyo mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na yeye TID aliyetamba na vibao kama Zeze, Siamini, Nyota Yako, Kiuno na kadhalika. La kwanza kabisa kutoka kwa TID ni kwamba mwaka 1997 hadi 99 TID alikuwa katika kundi la Black Gangster na wenzake wanne na walikuwa wanafanya hip hop, ila baadaye akahamia katika uimbaji baada ya kushauriwa na Ambwene Yesaya maarufu kama AY na King Crazy GK aliyemshirikisha katika wimbo wake Tutakukumbuka. Jambo la pili kutoka kwa TID Mnyama ambalo pengine hulifahamu ni kwamba wakati wakitafuta nafasi ya kutoka kimuziki chini ya Black Gangsters, kina TID walikuwa wakikutana katika mashindano na show na wenzao kipindi hicho kama Hotpot Family ya Sogg Dogg, GMW ya KR, Rim Team ya kina Witness aka Kibonge Mwepesi na kadhalika. Jambo la tatu kutoka kwa TID ambalo pengine mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV hulifahamu ni kwamba albamu yake ya kwanza ya Sauti ya Dhahabu aliyoiachia mwaka 2002 yenye ngoma kali kama Zeze na Siamini ilipoingia tu sokoni ilimpatia TID kitita cha shilingi milioni 30. Fedha hizo akagharamikia video chache alizofanya pamoja na kumlipa P-Funk Majani producer wake, hivyo akabakiwa na shilingi milioni 22. Jambo la nne, TID alimlipa P-Funk Majani ili awe na hakimiliki ya albamu hiyo kutoka Bongo Records, kitu ambacho hata Professor J amefanya katika albamu zake zote zilizotoka chini ya studio ya Bongo Records. Hii ni tofauti na baadhi ya wasanii ambao hawakulipia kazi zao bali waligawana faida ya mauzo ya kazi hizo, hivyo hakimiliki ikabaki Bongo Records kwa Majani mwenyewe. Jambo la tano kutoka kwa TID ambapo pengine mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV ulifahamu ni kwamba albamu yote ya msanii huyu ya Sauti ya Dhahabu ambayo ameachia mwaka 2002 aliiandika kipindi yupo shule, na hata wimbo wake wa Siamini ulioshinda tuzo mbili za Kisima umechukua mashairi kutoka katika kitabu maarufu mashuleni cha Malenga Wapya. Jambo la sita ni kwamba TID ambaye mwaka 2006 alianzisha Top Band na kuibua wakali kama Ommy Dimpoz na Steve R&B, hadi sasa amefanikiwa kurekodi nyimbo zaidi ya 100 na kufanya kolabo na zaidi ya wasanii 50 wa ndani na wa kimataifa. Wimbo wa TID na Jay Moe Girlfriend ambao ulitoka mwaka 2003 uliotengenezwa na P-Funk Majani ndio ulitumika kama soundtrack ya filamu ya Girlfriend ambayo nayo walicheza pamoja na mastaa wengine wengi wa Bongo kama vile Mona Lisa, AY, Nina na King Crazy GK. Hata hivyo, wimbo huo ulirekodiwa wakati tayari wameshamaliza kushuti kabisa filamu hiyo ambayo ilikuwa ya kwanza kwa Jay Moe, kisha ikafuata Best Friend aliyocheza na Dino, Banana Zorro na Jafarai. Jambo la nane ambalo pengine hulifahamu mpenzi mtazamaji kutoka kwa msanii huyu ni kwamba tangu ameanza muziki TID amekuwa na AK nyingi kama Mzee wa Kigogo, Warioba na kadhalika. Ila AK yake ya mnyama unajua ilitoka wapi? Hii alipewa nchini Kenya ikiwa ni kipindi kifupi tu tangu atoke jela hapo mwaka 2008. Jambo la tisa ambalo bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV hulifahamu sawasawa ni kwamba Stephen Mosha ambaye sasa ni msimamizi wa wasanii Afrika Mashariki chini ya Sony Music Entertainment aliwahi kuwa meneja wa TID kwa mujibu wa Seven mwenyewe. Wakati huo TID alikuwa msanii mkubwa Bongo hadi soko la ndani lilishindwa kuidumia ipasavyo chapa yake. Utakumbuka hadi sasa Seven amefanya kazi na wasanii wengi Bongo kama Lady Jaydee, Rose Muhando, Alikiba, Baraka the Prince, Ommy Dimpoz, Abigail Chams, Young Lunya, Aslay na kadhalika. Jambo la 10 kutoka kwa TID ni kwamba msanii huyu alikubali kumuingiza Ommy Dimpoz ndani ya Top Band baada ya kuimba vizuri wimbo wa Mr. Paul Zuena. Dili la kujiunga Top Band kwa mara ya kwanza Dimpoz alisikia alipofika studio ya Say Records ambapo producer Sendo alimwambia TID anatafuta waimbaji. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, basi hayo ndiyo mambo 10 kutoka kwa msanii TID Mnyama, ambapo bila shaka ulikuwa huyafahamu sawasawa. Wakati basi ukiendelea kupitia chaneli yako hii pendwa, mimi nizidi tu kukusisitiza kama niliposema hapo awali, uzidi kulike, kukomenti, kushare. Na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuperuzi chaneli yako hii, usiache basi kusubscribe na kugonga alama ya kengele pale juu ili kutupa nguvu zaidi ya kufanya vitu vikubwa.